وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Taala. Sasa sisi wote yakini yetu iko juu ya vitu dhahir, vitu ambavyo vinaonekana. Daktari akisema utapona, basi wewe unakuwa na yakini juu maneno yake, na akisema hautapona, basi wewe unakata tamaa. Yaani kujitibu kwa a'mal, kwa sala, kwa azkar, kwa dua, hizi asbab ya yaqini hatuna yaqini juu yake, na ile asbab ambaye si yaqini, hiyo ndo tuna yaqini juu yake. Sasa sisi hofu yetu na matarajio yetu yote imekuwa kwa makhluk ghairullah. Sasa mategemeo yetu na raja yetu yote ni kwa makhluk, kwa sababu ya jambo mbili ndio imeondoka ndani yetu kuwa na yaqini juu ya asbab ambayo ina kinyume na dhahir. Moja ni sisi tunategemea asbabu, tuna matarajio makubwa sana kutoka kwa asbabu. Sasa sisi hali yote ikitupata, uzito yote ikitupata, ama hofu yote ikitupata, moja kwa moja sisi tunaelekea katika fikra zetu zote zinaelekea katika hizi asbabu. Sasa sisi kutekelezeka kwa asbab ambayo ni kinyume na dhahir haiko katika fikra yetu, lakini katika zama ya masahaba radhiallahu anhum kupatikana yani asbab ambayo kinyume na dhahir ilikuwa ni kitu kawaida kwao, lakini hiyo kukhilafu dhahir haiko kwa sababu ya zama yao peke yake, bali katika kila zama. Na hii kukhilafu dhahir, kinyume na dhahir, hii ni hususia, ni jambo khas kwa yaqini na amali. Kiasi mtu ako na yaqini na amali na mtu amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kile kitu ambacho tunaona hakiwezi katendeka kinatendeka. Sisi tumefahamu kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi, sisi tumefahamu asbab hiyo kiasi, sisi tumefahamu asbab ndio kudra ya Mwenyezi Mungu. Asbab si mnajua hizi sababu, hizi sababu sisi tumefahamu hizi asbab ndio kudra ya Mwenyezi Mungu. Sasa hakuna yakini juu ya kudra ya Allah. Sisi tumefahamu asbab ndio kudra ya Mwenyezi Mungu. Kudra ni Allah mwenyewe, na njia ya kufaidika na kudra moja kwa moja ni a'mal. Kufaidika kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, sharti yake ni kuondoa yaqini juu ya kainat, hizi asbab zote. Yule mtu ambaye atakuwa na yaqini juu ya hizi sababu hatakwenda kufaidika kutokana na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, yani kinyume na dhahir si jambo ambalo ni kwa sababu ya watu fulani ama zama fulani, bali hii kinyume na dhahir ni khususia, ni jambo ambaye khususia kwa kila zama kupitia yaqini na amali. Katika zama ya masahaba radhiallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hata maiti yamefufuka kwa dua zao.
Katika zama ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja kwa sababu ya dua yake Allah amefufua maiti. Anas radhiallahu anhu anasema tulikwenda kumtembelea muansar moja, kijana moja muansar tulimtembelea, tulimfanyia iadatul marid, kumtembelea alikuwa mgonjwa. Sasa kufika pale tayari ameondoka, amefariki. Tukafunika macho yake, tukamfunika na nguo, shuka. Sasa mmoja wetu akaenda akaambia mamake ya kwa wewe mama, kijana wako ameondoka, kwa hivyo tarajia malipo kutoka kwa Allah. Mama akainua mkono, mama ule kijana ambaye akasema, ya Allah, ya Allah, mimi nimekuamini na mimi nimefanya hijra kwa mtume wako, na mimi hali yote ikinikujia, hali mbaya, hali mzito, mimi huwa nakuomba, na wewe kawaida ulikuwa ukiniondolea hiyo hali mbaya. Kwa hivyo ya Allah, mimi nakuomba, ya Allah, usiniletee msiba, niondolee msiba. Ya Allah, niondolee msiba. Kijana wangu mdogo, ya Allah, kifo yake niondolee msiba. Baada ya kumaliza ile dua, wakaondoa ile shuka kutoka kwa uso wake. Anasema tumeondoa ile shuka hivi, tukapata kijana yuko hai. Na hatujaondoka hapo mpaka sisi wote na familia mzima tukakula pamoja na ile kijana, tukakula chakula. Allah alimfufua, tukakula naye chakula. Abdullah bin Aun anasema kuwa Anas radhiallahu anhu amesema katika riwaya nyingine, katika hii umma anasema nimeona mambo matatu. Anas anasema katika hii umma nimeona mambo matatu, za vitu tatu nimeona. Anasema lau hivi vitu tatu vingepatikana katika Bani Israel, vingepatikana katika zama ya Bani Israel, hakuna umma ungekuwa sawa pamoja na Bani Israel, hakuna watu wote wangekuwa sawa na Bani Israel. Masahaba wakasema tueleze ewe Anas radhiallahu anhu. Akasema ewe Abu Hamza, anasema tulikuwa tumekaa katika sofa mbele ya msikiti, mwanamke mmoja alifanya hijra akakuja, na alikuwa na kijana mdogo. Sasa baada ya kuja yule mwanamke akatumwa kwa wanawake, na yule kijana akabaki na wanaume. Kijana akabaki na sisi. Sasa baada ya masiku Madini ikatokea homa. Sasa kwa sababu ile homa, yule kijana pia akapata ile homa, akalemewa, akafariki. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, mtayarisheni. Anasema sisi wakati ile tunataka kumuosha, Rasul akasema mwanzo nenda ukaeleza mamake, mpe habari mamake, umueleze habari ya kifo ya mwanawe. Sasa mimi nikaenda kwa yule mama nikamueleza ile kifo cha mwanawe. Yule mama akaja na akakaa karibu na miguu ya yule mtoto yule, na akashika miguu za yule kijana mtoto wake, akasema ya Allah, mimi nimesilimu kwa sababu yako, hakuna mtu amenilazimisha, kwa kutaka kwangu, na mimi nimeenda kinyume na nimekanusha masanamu zote na nimechukia masanamu, na ya Allah, mimi nimefanya hijra kwako wewe kwa kutaka kwangu.
Ya Allah, ya Allah, usiwafurahishe wale wanaoabudu sanamu, wale watu wangu ambao wanaabudu sanamu usiwafurahishe, kwa sababu wakisikia msiba imenipata watasema ni kwa sababu ya mimi nimeenda kinyume na sanamu zao. Ya Allah, niondolee msiba. Hapo hapo yule kijana amekaa, na huyo kijana aliishi mpaka baada ya kifo cha Rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka baada ya kifo cha Rasul sallallahu alaihi wasallam aliishi pia, na aliishi, mamake pia aliondoka, mtume pia aliondoka, na yule kijana alibaki. Nafahamika?
مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا.